Shoga yangu, mbona uko rahisi kama unaenda kuzima moto?
He, Zainabu, mambo.
Poa, unaenda?
Jamani, kuna shoga yangu mmoja nimemwomba shilingi 7,000 ya kula, ndo kaniambia nifuate na wai shoga yangu.
Shoga yangu, emrudi kwanza.
Eh.
Kitutu, unapaka nini? Una rangi nzuri.
Jamani, na rangi nzuri. Mwenzako anapaka mkorogo, natengeneza mwenyewe.
Unatengeneza mwenyewe?
Eh.
Kitutu wewe mbabaifu.
Kweli. Kweli haki ya Mungu.
Aya, huo mkorogo unatengeneza unauza shilingi ngapi?
Mkorogo 20,000 tu shoga yangu, 20,000.
Kwa hiyo nikikupa 20,000 napata mkorogo.
Kesho mapema. Eh.
Aya.
Eh, mi sina ubabaifu, si unajua tena.
Maana Kitutu mimi nakujua.
Hamna bwana.
Mwenzio unavyoona hela nimetoka kubabua huko.
Eh.
Kwa hiyo losheni napata saa ngapi?
Kesho saa 10 saa 10. Nipe tu hela ya losheni.
Wewe Kitutu.
Eh. Kesho mapema.
Aya.
Unataka mkorogo? Unataka kung'aa jamani? Ii, kesho basi.
Kitutu.
Hey, shoga yangu Mwajuma.
Habari njema shoga.
Karibu.
Asante shoga yangu.
Karibu sana.
Naona leo unapika kitu cha chapati.
Hapana, mwana Mayunga amenipa tenda na wageni.
Ah.
Eh.
Basi sawa shoga yangu, na taarifa zako nasikia unauza mabomu siku hizi.
We, nauza losheni, losheni pambe.
Eh.
Kwanza sijataka karaha. Nimekaa na vikopo vyangu hapa.
We.
Kama unataka cha 20,000, 10,000, Pambe vipi?
Ehe. Shoga yangu ushashindikana siku hizi.
Shoga yangu natengeneza mkorogo.
Basi shoga yangu, basi mimi nipatie lola 20,000 kwanza. Sema mkorogo mzuri sio ukaja kwa mbambamba tutagombana.
20,000. He, Mwajuma, unaniona nilivyodamshi?
Ehe. Nimekuona umedamshi uko pambe vipi?
Niko pambe vipi?
Ah, una baya.
Eh, shoga yangu.
Sasa mimi naomba nichukue 20,000 shoga yangu.
20,000.
Tutagombana.
Mwajuma utapendeza siku tatu tu.
Eh, siongei sana.
Ii, yani siku tatu tu.
Sasa niende huko nikababuke shoga yangu. Sijui na baya.
Mwajuma mahela. Mkorogo siku tatu.
Shoga yangu nachukua bomu hii.
Bomu.
Tusigombane.
Ai, mimi sina mbambamba shoga yangu.
Nishakwambia. Unanijua.
Sina ubabaifu.
Unaujua mziki wangu.
Wewe Mwajuma we.
We Kitutu. Basi bye shoga yangu.
Aya shoga yangu.
Haya.
Ii, watu wanapendeza kweli. Mwaka huu jamani.
Ya Kitutu huyo.
Hey, jamani leo nimebaraka. Hey, yani leo nina baraka na wageni.
Kwa nini?
Karibu.
Asante.
Ametoka mgeni umeingia mgeni.
Ah.
Eh.
Sema nini ujue nasikia unauza mambo yetu yale.
Ah, mkorogo. Eh, unataka umchukulie wifi?
Eh. Hamna, mimi mwenyewe si unajua nataka nishare mimi, si unajua sisi watoto wa mjini bwana.
Ha, unataka kupaka mkorogo, ung'ae, uwe Mwarabu, usijali.
Eh, sasa ndio
Yaani mimi hapa samani kidogo. Yaani mimi hapa ninauza mkorogo siku hizi, ukipaka siku tatu tu unapendeza mambo namna hadha. Hivi ninavyokuambia, limebaki kopo hili la shilingi 10,000 tu.
moja. Basi ndio hilo hilo mimi nahitaji. Eh, hilo hilo.
Unalitaka hili? Unataka kung'aa?
Sasa
Jamani, uking'aa wewe una matatizo kweli. Haya, hii hapa.
sema nini nakuletea lako.
Ah, hapana.
Ah, baadaye sinakuletea lako.
Ah, bora unitumie kwenye simu, hapana.
Hapo nitakutumia basi.
Ah, sasa hivi.
Eh?
Ah, hapana, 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 hapana. Sikopeshi. Sikopeshi.
Sasa sijabeba hela hapa itakuwaje?
Nitumie simu, si unayo? Kwani hauna hela kwenye simu? He? Mambo ya mkopo tena jamani. Biashara itaenda kweli?
Ngapi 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 namba?
0764 350 611.
Mhm. Mhm. Okay.
Eh, Mariana Tambwe.
Shatuma.
Nilisajiliwa laini.
Shatuma tayari.
Ah.
Piga kabisa.
Ah, haya. Sasa itakuwa imeingia. Hem, tuone.
Si hapo message wewe uoni?
Eh, hapo sawa sasa. Karibu.
Ah, asante.
Asante.
Basi poa, mimi natoka.
Eh, siku tatu tu nang'aa.
Ya, poa poa.
Utapendeza kweli.
Ya, haya poa.
Haya.
Kitutu!
We dada vipi? Mbona unaniita hivyo kama nimekuibia mume?
Vipi ya nini? Uone ulichonifanya? Uone ulichonifanya? Umeona losheni yako ilivyonifanya? Tapeli mkubwa wewe. Kama mambo ya juu unaingiliaje fani za watu? Unaingiliaje fani za watu?
Hey, vipi kwanza hapa? Haya, shoga vipi?
Kuhusu nini?
Kuhusu nini nini umeona ulichonifanyia?
Tatizo lenu nisikilizeni.
No, tatizo nini? Tatizo nini?
Eh.
Subirieni. Tatizo lenu mnauzia losheni mnaenda kuongeza vitu vyenu.
Kitutu, ona nilivyoharibika mimi. Ona nilivyoharibika.
Haya, tumeongeza vitu
Haya, sema na huyu
Uoni?
gani?
sasa naye. Sema na huyo.
Haya, sema na wewe, tumeongeza vitu.
Hivi, subiri, sikilizeni kwanza.
Wewe.
Wewe nimekuuzia losheni umeenda kuongeza nini?
Siongeza kitu mimi.
Na wewe?
Afu wewe acha kujifanya tapeli wewe.
Subiri, na wewe?
Ulivyonipa ndio hivyo nimepaka.
Sasa losheni nimekuuzia umeenda kuongeza nini? Mimi nimewauzia losheni na uhakika na losheni yangu. Losheni yangu haijawahi kumharibu mtu. Hebu angalieni mlivyokuwa jamani. Poleni.
Umeniharibu sana. Ona
Wewe
Umeharibika kweli wewe?
nilivyoharibika.
tena usiniambie mimi pole mama mkubwa.
Sasa
Wewe
Sisi tunapanga nyumba moja. Mimi nina matatizo.
Hauna matatizo, nataka nijue sosi ya huu ugomvi.
Sasa ametuuzia losheni feki.
Katuuzia mkorogo feki.
Mimi muuza losheni Kitutu originali, sawa? Nimeuzia losheni umeongeza vitu vyao. Sasa mimi sijui wamefanya nini.
Nimeongeza nini mimi kwenye losheni?
Ngoja ngoja kwanza, ngoja niwaambie kitu. Nyinyi na nyinyi wajinga, Kitutu na losheni wapi na wapi?
Wapi na watu washangae?
Yaani nyinyi anakuja anawashika masikio Kitutu eti mnampa hela kwa ajili ya losheni.
Na mimi nashangaa kwanza.
Kumbe na nyinyi mamazwe.
Kwa nini wasiende madukani?
Hivi una akili? Hela yangu utaitoa. Hela yangu utaitoa.
Ugomvi, ugomvi.
Anirudishie hela
Ngoja.
Naomba hela.
yangu, anirudishie hela yangu.
Ugomvi, ngoja, ngoja niwaambieni kitu.
Naomba hela.
Ngoja niwaambie kitu.
Anirudishie hela yangu.
Ngoja, ngoja. Hapa ujue mlipo, ujue makazi ya watu.
Ni kweli.
Ugomvi kafanyeni kule kama
Kwao.
Afu wewe acha kumtetea huyu chawa tapeli bwana, huyu
mtamuua.
Dada,
mwizi.
Kama
Tapeli mkubwa.
tuheshimiane dada.
mnajisikia kupiga, pigeni, tuondoke ndugu yangu.
Wewe, naomba hela.
Sikilizeni, tunaomba hela yetu, tunaomba hela yetu.
Naomba hela.
Tunaomba hela yetu. Ndio. Mpumbavu mkubwa wewe. Na tutakukomesha au tutakatiza mtaani.
Tapeli mkubwa wewe. Na nitakuua mwaka huu na kuloga wewe. Unanijua na waganga kila kona mpaka
Yaani wewe